Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mwijaku bwana kaamua kumponda kwelikweli Diva the Boss, eti kisa tu kaolewa na mganga wa jadi.
Ya, ye, si unajua wana bifu hawa.
Wana bifu kweli.
Wana bifu, kwa hiyo bifu linaendelea lilipoishia.
Diva the Boss alimwambiaga Mwijaku, unaponitaja taja jina langu kwa heshima.
Kuwa na heshima. Kwa inaonekana wanafahamia, huenda unakuwa mnafanya kazi sehemu moja lakini hamuelewani.
Hivi kwani waliingia katika bifu wakati walikuwa wanafanya kazi pamoja?
Ila sema tu kwa sababu kila mtu anapokea hela yake, kila mtu ana kipindi chake. Kwa hiyo ni mfanyakazi mwenzangu lakini hatupendani. Ni mfanyakazi mwenzangu lakini hatuko sawa.
Hiyo ipo hiyo.
Kawaida kabisa, kawaida. Ni sawa tu na mnasoma shuleni darasani, kuna mtu unamchukia lakini ni classmate wako, mna hivyo yani.
Na hai mnapeana.
Yeah. Mkachili kabisa yani hata kusalimiana hamna. Yani hivyo kila mtu ana maisha yake yani. Kwa sababu hapa na kipindi chake cha usiku, labda kama mnakuja kumeet kukutana, labda kama kuna vikao vya bosi amewaita wote, kuna kikao cha wafanyakazi, labda mnaweza kukutana wote kwa pamoja. Lakini mimi naingia kwenye kipindi saa 4 usiku, alafu wewe kipindi chako saa 4, saa 2 mpaka saa 4 asubuhi, wapi na wapi. Kwa hiyo kukutana inakuwa ni kazi, ila watu wanafanya kazi, ila mshakofishana sehemu. Sehemu mbaya kwamba Diva akasema kwamba Mwijaku aliibaga simu si za watu, si alifanyia nini, ni mwizi. Yani huyo walikuja wakaanza akakataa alipoulizwa, lakini wakaanza kufuatilia wakajikuta simu anayo anatumia mdogo mdogo. Kwa hiyo jamani mwizi, vitu kama hivyo, chafuana sana kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni mwendelezo wa walipoishia ligi, sasa ligi inaendelea msimu wa pili season 3.
Sasa Diva the Boss bwana, baada ya kuolewa na huyu mwanaume wake Shehe Abdurazak Salum, amekuja Mwijaku bwana amechukua ameenda kwenye Twitter yake kule, alafu na kuanzia kwamba nasikia kuna mtu kaolewa na mganga wa jadi huko, mwendo wa kurushiwa majini tu na visomo, sasa tutakomaje? Mkiona siko sawa msisite kuniambia, msisite kuiambia familia yangu please.
Kama mimi nilikuwa na beef na nani? Na Diva the Boss, na kaolewa na mganga wa jadi, kwa kanirushia majini.
Diva the Boss.
Sasa hivi mambo yako sawa. Jamani. Hatari Mwijaku.
Ni mwendo wa kurushiwa majini na visomo.
Unapigwa kisomo cha hatari. Ndio maana watu wakawa wanamwambia kwamba huyu hapa hadi kutoa ile kauli ya kwamba Diva hata kama ni kifa hataolewa.
Hata mimi ndio nilikuwa nataka kuongea hiyo. Maana yake amejipanga.
Ya kwa maana yake zakapigwa dua moja hatari inaitwa dua poteza matamanio. Yaani asipate tena hamu ya kuolewa, akaombewa akawa ni mtu ambaye ni wa kumkumbuka tu mpenzi wake, vitu kama vile mpaka mwisho kiama kitakapofika. Kwa hiyo hapo
Unaweza kukuta sasa hivi jamaa kamweka vizuri Diva.
kashamnyosha, yupo Nyerere. Ndio maana jamani, jamii atabadilika, atabadilika tu taratibu. Pigwa kisomo hapo, dua nini, maombi ya kutosha, ana Diva ananyoka. Mahaba ndindindi anakuwa mahaba ntontonto.
Kwa sababu jamaa hata hana wasiwasi.
Yeah. Diva sasa hamna shida. Hamna shida. Yaani yeye kwake fresh, tunajua kwamba kile kitu kitakuwa sawa. Kwa ni mganga, eti mganga wa jadi, sawa? Sio mbaya.
Ya mwingine anasema kwamba kwani huyu jamaa jamani ni mganga wa kienyeji jamani. Hapa akaja akasema kwamba ingia kwenye akaunti yake utaona. Kwa sababu kwamba hata sio mganga wa kienyeji bali ni mwalimu tu wa kusomea visomo watu. Kwa sababu kwamba hapana, si kweli, sema ndo hivyo, si unajua tena waja ukiplasi na chuki binafsi. Hata sijaona anachokifanya eti mpaka mtu aitwe mganga wa jadi sijui wa kienyeji. Hebu ingieni hata kwenye peji yenu jamani, muone anachokifanya, sio mganga huyo.
Okay. Mtu wa visomo. Mtu wa visomo anakusomea, hivyo, yani kama vile mtu anakuombea kwamba moja mbili hivi na hivi, anajua vitu vingi kwamba nikisoma kisomo hiki kwa shida aliyokuja nayo huyu anapona, au hii natatua kwa kisomo hiki. Yani sasa wewe uanze kuwa unakuwa unamsomea mtu labda unajua Bible kwamba amekuja na tatizo la kifua, na maana yake anaumwa, nikienda kusoma maandiko haya na haya na haya na haya itakuwa inamaanisha, afu itakuwa inaweza kumtibu. Ndio alichokifanya mwamba. Lakini anataka mganga wa kienyeji. Sio mbaya.
Kasa kwamba Diva kujitapa kote anaenda kuolewa na mganga mahali ya milioni 500. Kwa sababu kwamba Huyu jamaa waga ananikera sana Mwijaku.
DC kama DC. Na yeye furaha yake ni kukira. Furaha yake ni kufanya wewe ukeleke.
Jambo mwingine akaja akasema kwamba safari ni mwendo, kwamba safari ni mwendo wa kuchomewa, kwamba safari ni mwendo wa kuchomewa ubani mpaka utupalie.
Safari hii.
Safari hii yote. Mwingine akasema kwamba Mwijaku kila jambo anataka kujihusisha nalo ili atrend.
Ila ongelea. Wana beef na Diva ndio maana anafanya hivyo. Wangekuwa na beef au singekuwa na beef hata singekuwa naongea yoyote hayo. Anafanya hivyo kama nasikia ameolewa na mganga, lakini Mwijaku tunafahamu ni mtu ambaye anapenda kuongelea mambo ya mahusiano. Unge bless tu yani, ungeomba kwa sababu sasa hivi ukianza kuongelea mahusiano ya watu vibaya ndio hivyo sasa kuta mtu anasema kwamba wewe acha tufanye hivi sasa tuone, maana unaonekana una mdomo sana.
Mwingine anasema kwamba mdomo wote wa Diva the Boss anaenda kupika vyungu na kusafisha watu nyota zao. Yaani watu tayari wameshaanza kumuimagine.
Ishaenda kwa waganga, yani washaanza kupiga zile waganga wetu wale wa huku tunaishi nao, unakuta anaenda njia panda kuogeshwa na mke, anaenda wapi si ni nini, usiku anakuchanja mwanamke, anakuta ndo mchanje huyo mwanaume ana nani. Kwa hiyo Rais Diva naye atakuwa anafanya kazi ya kuchanja watu, kuwekea dawa, kwenda kuogesha, kupikia vyungu. Kwani yenyewe sio mbaya, ndio si ni kazi pia. Alafu unajua mtu yote unaweza kushangaa mizimu yako pia nikaje kakuita kwenda kuwa mganga. Kwa hiyo mtu yote anaweza kuwa mganga.
Unacheka.
Unayecheka mizimu ikaanza kukusumbua, ombeni sana, naambia muombe muishinde mizimu hiyo mlionayo. Sababu inaweza kasala, kumbe babu yako za babu yako na babu yako alikuwa ni mganga. Kwa hiyo akasema kwamba mimi acha nikamchukue kitukuu cha utuku wangu. Wanakuja kwako wanaanza kukusumbua, tunataka uwe mganga. Utakubali.
Huyu mwingine anasema kwamba ulitaka mganga wa jadi akuoe wewe. Si kazi hata mkeo mchawi wa jadi. Kwamba si kazi hata mkeo mchawi wa jadi. Tulia, wacha kufuatilia ndoa za watu wewe. Sasa kwamba kama una chuki naye basi umekwisha.
Mwijaku, kama una chuki na nani? Na Diva au
Diva the Boss. Wanakujiandaa.
Lolote linaweza kutokea. Kuwa makini sana. Lolote linaweza kutokea muda wote.
Ila ameshasema kwamba tutalifu familia yake.
Nani? Mwijaku, mkishaona mambo yamebadilika. Asio familia yenyewe ishaona alichokiandika, kwa hiyo haina haja ya kutaarifiwa.
Kwa sababu kwamba this guy is crazy. This is not funny I say.
Haichekeshi.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.